Uko poa? Yeah, tuchukue ka interview hapa kidogo tu.
Mimi nitajibu kwa Kiswahili.
Okay. We ask you in English, then you will answer in Swahili.
Nitajibu.
There is no problem. Rich Mavoko, welcome in Rwanda.
Asante sana, asante sana.
Is your first time here in Rwanda?
Oh, najisikia vizuri, ni mara ya kwanza kuja Rwanda na najisikia vizuri, na pia nilikuwa ni na hamu sana ya kufika Rwanda kwa sababu nilikuwa napewa sifa zao. Rwanda ni nchi ya watu wakarimu, Rwanda kuna watu wazuri, kuna watu hivi na hivi, kuna vitu vingi, so nafikiri nimekuja kujionea Rwanda ya.
What are your expectations here in Rwanda?
Eh?
Expectations.
Oh, mategemeo yangu makubwa, kwanza nataka nione mziki wangu umefikaje Rwanda. Nataka nione mziki wangu umekuwa una nguvu gani Rwanda. Nataka nione naongeza nguvu wapi na wapi mziki wangu Rwanda, kwa sababu ni mara ya kwanza kufika, so nitajua vitu vingi sana. Yeah.
What message for your fans?
Ugaruke kuri izi modoka za Marriott yamaze gusohoka gukora.
Message yangu kubwa kwa mashabiki wangu wa Rwanda, wafike kesho kwenye show, kwa sababu sikuja tu ku enjoy, nimekuja kwa sababu ya show, kuonesha nini ninacho, so watu wafike kwa show mapema kabisa. Yeah.
You are welcome, sir.
Asante sana.
Thanks. Thank you.
Unatoka Kilimanjaro? Ndio maana imechukua masaa mawili ama tatu hivi. Tunapishana hivi, umerudi chini tena. Hivi kwenu ni gari inakuja hivi. Hivi kwenu ni saa 3, hapa ni saa 2 kwa kidogo. Yeah. Halo? Namubonye Mavoko.
Nakubali Fadhili.
We.
Inapigwa hiyo. Inapigwa kama imelala.
Wewe.
Kama hakuna. Hao watu ndio wapi?
Sawa.
Eh bwana, inabidi nipate cameraman.
Cameraman, eh?
Kwa sababu ya manager ataongea kila kitu.
Aha. Okay,
So anaitwa Fadhili.
Ah.
Fadhili huyu ndo jamaa wangu.
Dalili miundo wa drama.
Ah, okay. So kila kitu mkuu
Yeah, tunaongea tu tufike hoteli kwanza.